Sana GA Infotech TV. Kama ni kwa mara ya kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe, lakini like, comment.
Karibu GA Infotech TV. Tunaenda kuangalia Microsoft PowerPoint kwenye kipengele cha Read Only, kwamba namna gani ya kuweza kuseti hizi slide zako iwe ni read only. Tunapozungumzia read only, maana yake ni kwamba ni kusoma tu, mtu aweze akafanya kitu chochote kama kuedit kwa namna yoyote ile. Zipo aina mbili au njia mbili ambazo unaweza ukaseti, kwamba ipo njia ya kwanza ambayo unaweza ukaseti kwamba ni kusoma tu lakini pasipo kuweka password. Lakini iko njia ya pili ambapo unaweza tunasema ni encrypt password, kwamba hapo utaweka password. Hii inasaidia sana sana kama kile kitu ni cha kwako private, mfano wewe unafundisha sehemu fulani au ile presentation ni siri yako ambao wewe mwenyewe ndio mpaka uweze kuitumia, utaweka read only kwa kutumia password. Lakini hii nyingine ya kawaida ya kuweza kuweka password kwa ya kutoweka password lakini unaweka read only, hii ni kwa ajili ya tu kuprotect material yako ili mtu asiweze kuedit wala kuweza kuongezea kitu kingine. Sasa cha kufanya, tufuatane pamoja tuweze kupoteza muda. Ili uweze kuseti hiyo read only lazima au migrate katika sehemu ya file. Utaenda katika sehemu ya file, uta single click kwenye file, utakuja hapo unapofungua file utaona kwamba kuna sehemu inaonyesha protection presentation hii hapa, protection presentation. Sasa hapo ndipo tunaweza tuka protect ile nini, ile presentation yako. Sasa ukija katika sehemu hapo inaonekana kuna key pamoja na lock yake, yani kuna ufunguo pamoja na kufuli yake. Sasa kuna mshale fulani ambao unaonyesha kama unashuka, kuonyesha kwamba ukifungua vipo vitu vingine ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo uta single click hapo utaziona zinatokea hapo hivi. Ya kwanza, njia ya kwanza tulizungumza kwamba unaweza ukaweka kwamba iweze kuwa read only kwa kumark as final, kwamba una mark as final kwamba wewe ndio final, hakuna mtu mwingine kuongezea. Lakini tukazungumzia sehemu nyingine kwamba unaweza ukaiwekea password ili kuprotect kama material yako ni asili ya wewe mwenyewe, ndio lazima uweze kuyatoa wewe mwenyewe pasipo mtu mwingine mpaka utakapompatia password. Sasa ndio hapa sehemu ya encrypt with password. Kwa hiyo tuanze na hiyo njia ya kwanza ya mark as final, kwamba hii hata kama unamtumia mtu fulani ataweza kuisoma, lakini hii nyingine haisomeki mpaka mtu awe na password yako. Kwa hiyo ili mtu aweze kuisoma lakini kwa read only pasipo kuongezea kitu kingine, unakuja kwenye mark as final. Unaona hapo chini imeandikwa kwamba let reader know the presentation is final and make it read only. Kwa hiyo utakuja hiyo utaklik kwamba read only, itatokea hapo inakuambia kwamba the presentation itakuwa wewe ndo the final, kwamba hakuna mtu mwingine wa kuongezea. Kwa hiyo utasema kwamba okay. Utakapo click utaona kwamba moja kwa moja inakuwa tayari imeshajimark as final. Utaangalia, ukiangalia hapa kwamba mark as final, wewe ulioitengeneza ndio ambao unakuwa final. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unakuwa ile njia ya kwanza imeisha ya pasipo kutumia password. Kwa hiyo ndio inakuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuangalia hata nitakapoingia, hata nikijaribu kutype au kuongezea kitu chochote inakataa kabisa kuongezea kitu chochote kwa sababu umesha mark as final, yani read out. Lakini kwenye namna ya kudisplay, tunapozungumzia kwamba utakapo display yenyewe itaonyesha kabisa display yako vizuri na mengine yataendelea, lakini tatizo ni kwamba mtu hataweza kuongezea kitu chochote. Unavyoona kwamba unaweza uka nani kwa namna hiyo. Sasa njia ya pili tumezungumzia kwamba ni ya kuweka password, na yenyewe utakuja kwenye file, alafu baada ya kuingia kwenye file utakuja kwenye sehemu ya save as, kwa sababu hapa tutakapotumia hapo kwenye protection tunajikuta kwamba imeshaziba kwa sababu ile ya kwanza tumeshawekea nandi. Sasa tunakuja save as ili tuweze kuihamisha sehemu ya kusave, lakini kama utakuwa unaanza kwa kuweka itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo utakapokuja unachagua ambako una save, labda nataka hii ni save kwenye document. Uta click kwenye document, lakini hapa chini itakuja sasa. Baada ya kuja hapa chini kwamba save as, labda jina ni hilo hilo, nitakuja kwenye sehemu ya tools hapa. Kwa hiyo kwenye tools nitaenda kwenye general option. General option itaniambia kwamba ni re-enter password ya mimi nitakapokuwa nafungua. Kwa hiyo naweka labda password nitatumia 1 2 3 4. Labda na hapa nitatumia labda 2 3 4. Maliza, na press okay. Nakwambia kwamba re-enter password ya modified ni 2 3 4. Una click. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa umeshamaliza. Kinachobakia ni kusave. Itakwambia kwamba hivyo, unasema yes. Kwa moja kwa moja unakuwa umeisave. Sasa hii kama umeisave utaona mfano tutakapo i-close hii, tutakapokuja kuifungua, lazima itakuuliza password hii ambayo tumeisave kwenye document. Na yenyewe tulikuwa tumesaviwa organic.
Kwa hiyo utaona kwamba hata tukiwa tayari tumeshakwisha kuifungua ile sasa ambayo tumeweza kuwekea password, nitai open labda kwa sababu tuisave kwenye document. Takapo na nini itaniambia niite password. Kumbuka tuliweka password mbili, kuna ya kwanza ya kuweza kuanzia ku open, lakini kuna ya modified. Mwanzoni tulianza na 1, 2, 3 na 4. Kwa hiyo uta press okay. Baada ya kupress itaniambia niingie ile modified ambayo ni press 2, 3 na 4. Na press okay. Kwa hiyo utaona ndipo inaweza kufunguka hivi. Sasa hii unakuwa umeweka password ili mtu mwingine asiweze kuona. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hivyo ndio namna ya kuweza kuweka na ndiye kuweza kuweka read only katika sehemu ya Microsoft PowerPoint yako. Please endelea kuwa pamoja nasi, zidi kutufuatilia. Bye bye.